Haizimwi. Mwaka 2013 kwa mara ya kwanza alichaguliwa kama mwakilishi wa kike kaunti ya Migori. Mwaka mmoja baadaye akahusika kwenye ajali ya barabarani iliyompa mwamko mpya kuhusiana na masuala ya mazingira watu wanaoishi na ulemavu nchini. Na kwenye makala ya Mwanamke Ngangari wiki hii tunaangazia mbunge maalum Denitah Gati ambaye sasa anapania kujitosa uwanjani wa siasa za mwaka ujao kuwania mojawapo ya viti vikuu vya uongozi.
Ni mwendo wa dhuhuri na tunakutana naye kwenye majengo ya bunge akiwa kwenye shughuli ya tatu hii leo. Baadhi ya kina dada watetezi wa masuala ya wanawake wamekuwa na kikao naye kabla ya kumruhusu ajitayarishe kuingia kwenye vikao vya bunge ilivyoada siku ya Alhamisi. Denitah Gati ni mbunge maalum anayewakilisha watu wanaoishi na ulemavu na anasimulia safari ya utoto wake katika jamii ya Kuria ambayo ingali imekithiri visa vya ukeketaji miongoni mwa mtoto wa kike na hata ndoa za mapema.
Nimezaliwa kutoka kijiji cha kinaitwa Maeta. Kijiji cha Maeta kiko katika eneo bunge la Kuria East, Kuria Mashariki. Pale ndipo mimi nimezaliwa, nimeenda shule pale. Kisha nikaenda kwa masomo yangu ya sekondari, nilienda upande wa Kericho, Kaplong Girls. Kisha nikatoka Kaplong Girls mwisho wa miaka ya 90 nikaingia kwenda university. Nimesomea Kenyatta University. Kisha nimefanya masters yangu katika chuo kikuu cha Columbia, Columbia University.
Lakini kiu yake ya kujitosa siasani ilichochewa na nini?
Nikiwa kama mwandishi wa habari pia wakati huo nilikuwa nafikiria sasa hii maneno kutoka Januari hadi Januari ninaandika story tu kuhusu ukeketaji. Nini ninaweza nikafanya? Kwa sababu nini naweza ikanipatia hiyo motisha ya kusaidia wale wasichana wetu. Kwa hivyo nikaanza, mimi nilianza pia shirika langu, shirika ambalo lilikuwa ni la kumenta wasichana. Shirika hilo limefanya kazi sana katika jamii yangu pale Kuria. Kwa hivyo nikatafuta ile nilikuwa nasema nataka platform, nataka ile namna ambayo mimi ninaweza sasa nikaweza kutafuta suluhisho. Na nikajua kwamba kutafuta suluhisho ni kuwa katika ile table ambayo, ile meza ambayo sasa ma decisions zinaweza zikaongelewa. Na hiyo table moja yake ni bunge.
Mwaka 2013 Denitah akawa miongoni mwa wawakilishi wa kike 47 waliochaguliwa chini ya katiba ya mwaka 2010. Kama mwanaharakati aliyefahamika kutetea haki za mtoto wa kike, wakazi wa Migori walimpa kibali.
Sisi kama wa women reps tulikuwa hatuna hata pesa, ilikuwa tu mshahara yako. Kwa hivyo ikachukua muda kwetu kufanya miradi mingi zaidi. Kwa hivyo niliweka pale center yangu, na hiyo center bado ina empower wasichana. Wanaenda pale, is a safe space, kwa kimombo inaitwa safe space, mahali ambapo community ama wasichana wanaketi, wanaongea, wanafundishwa maneno ambayo yanawahusu, wanaweza sasa kuinua jamii yao.
Mama huyo mtoto mmoja hata hivyo hakuzaliwa akiwa na ulemavu. Mwaka mmoja tu baada ya kuingia bungeni akahusika kwenye ajali ya barabarani mwaka 2014 iliyogeuza maisha yake asiamini ni yeye. Hata hivyo ni kupitia kujikubali ambako anasema kulimpa ukakamavu wa kuendelea kusukuma gurudumu kama kiongozi.
So nikaamua kwenda Migori kwa sababu lazima ni watu wangu wangezoea tu kuniona na wheelchair. Lakini ilinichukua kama mwaka mzima kama sijarudi Migori kwa sababu ile ya kuogopa. Waona, because kwa sababu huyu ni mtu ambaye watu walichagua 2013 bila ulemavu. Alafu sasa ninarudi nikiwa na ulemavu. Sasa nilikuwa naogopa sana watu wa Migori watanichukulia vipi. Kwa hivyo tukaenda. Sasa ni mimi ndio huyo nikaingia kwenye hiyo function. Wamama wameketi hapo wananingoja, wananingoja. Sasa wako na hiyo apprehension. Hawaelewi Denitah Gati amekuwa vipi tangu ajali, kwa sababu walikuwa wamechukua muda sana hawajaniona. Migori Primary. Kabla hata nishuke, unajua sasa wheelchair ndio inashukanga before, kabla mimi nishuke ni wheelchair inatolewa mbe. Wajua wamama walianza kulia. Walianza kulia kwa hiyo mkutano. Sasa wajua mimi nikaogopa pia kushuka. Nikarudi kwa gari, nikarudi kwenye nyumbani kwangu, nikasema wacha nikae kwanza nitulie hapa mahali kwanza wa mama. Sasa mvua nayo ndio hiyo. Mvua ikanyesha, ikanyesha, nikaona sasa unajua mvua ikinyesha wengine wanaenda nyumbani sasa wanasema he, na unajua hawajaniona kwa muda mrefu sana. Sasa vile mvua iliisha tukarudi tena pale.
Kwa sasa ni mbunge maalum wa chama cha ODM anayewakilisha watu wanaoishi na ulemavu. Kupitia mswada wake ulio kwenye awamu ya pili, Denitah ananuia kurahisisha maisha ya watu wanaoishi na ulemavu nchini.
Nimeleta mswada katika bunge kwamba Watu walio na ulemavu nchini Kenya waweze kupatiwa hizi assistive devices, yani hizi vyombo vya kuwasaidia kumove, kutembea, wheelchair kama hii, white cane ile watu wasioona, crutches. Lazima serikali kuu ihakikishe kwamba vitu kama hivyo vinawekwa free of charge.
Tumebakia na muda mchache sana kuelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2022. Wewe kwa sasa ni mwakilishi wa watu wanaoishi na ulemavu hapa bunge. Sijui maazimio yako ni yapi tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, unapanga nini?
Mimi nitasimama 2022 kwa sababu mimi sina pingamizi, sina aibu ya kuomba watu wangu wa Migori kura, kwa sababu wananijua wakati nilikuwa bado ninatembea, wanajua kwamba hii ni ajali pia, na hata ningekuwa bado niko mlemavu bado ningeomba kura, kwa sababu ni haki yangu pia. Nitatafuta kura ya kukampeni 2022 kwa sababu unaona sasa BBI imeleta pia nafasi nyingi.
Juhudi zake zikitambulika kimataifa, ambapo mwezi Novemba mwaka jana alichaguliwa kuwa bingwa wa bara Afrika kwenye shirikisho la mabunge wanachama wa mataifa ya Jumuiya ya Madola. Cecilia Wakesho Mathuva, KTN News, Mwanamke Ngangari.
Naam, shukran Cecilia Wakesho kwa makala hayo kuntu.